Novemba 21, 2025, MwAnA kWeTu alifuatwa katika dawati lake ofisini na anapohudumu na afisa biashara mkoa Mara ndugu Timos Gambales na kumpiga kijembe. MwAnA kWeTu, maisha yako sielewi kabisa, mara zote upo mwenyewe mwenyewe. Ukiingia ofisini unakaa katika ofisi ulipo, unatua begi lako, unakaa katika kompyuta yako, ukipewa jukumu unafanya, ukimaliza unarudi katika kompyuta hadi jua linapozama, kisha kurudi nyumbani kwako. Kaka, leo nakuomba uambatane na mimi twende ziwani Victoria ukaone wavuvi wangu wanavyovua na kuuza samaki kutoka vizimba vilivyomo ndani ya ziwa Victoria.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani. Jabulani.
MwAnA kWeTu akajibu, sawa sawa mkubwa, natamani kuja ziwani, lakini leo katika kitengo cha mawasiliano serikalini hapa ofisini nipo mwenyewe. Inawezekana mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Kanali Evans Alfred Mtambi anaweza kuwa na wageni, kisha akaagiza watu wa mawasiliano serikalini tuwepo. Sasa nikiwa mbali hilo litakuwa shida, na mara zote huwa sipendi kumkwaza kabisa huyu kiongozi.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani.
Timos Gambares ambaye ni mkuu wa idara hii akasema, hapana kiongozi, na kuomba leo twende na wewe ziwani. Simu za mawasiliano zipo, kama utahitajika utarudi, na kwanza ziwani sio mbali.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Kwa hakika hali ilikuwa hivyo. Siku hii MwAnA kWeTu alipata bahati sio ya kulifahamu ziwa Victoria hapa Musoma tu mjini, pia alipata wasaa hasa wa kulifahamu vizuri eneo jirani na ziwa Victoria hapa hapa Musoma mjini. Na hii ndiyo siku MwAnA kWeTu alikula samaki sana kuliko siku yoyote katika maisha yake. Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu, na kuomba ni kuchukue hapo ulipo hadi mwaloni wa ziwa Victoria hapa Musoma mjini, ambapo hali ilikuwa hivi. Mandhari ilionyesha jamaa kadhaa wasiozidi 10 wakiwatoa samaki katika mitumbwi kisha kuwaweka katika kibanda kidogo kwa hesabu, huku wakiwapima katika mzani mmoja. Kwa mbali ziwani vilionekana vizimba vya samaki kadhaa, huku mjadala hapa mwaloni ulikuwa juu ya samaki tu.
Ya nature ya soko, yani nimeshawajifunza wateja wangu nao wauzia. Sasa hizi nimeplani kupeleka kwa mtu fulani ambaye yeye anapenda samaki iwe na muonekano huu. Kwa hiyo unafuata yale masharti ya mteja, unaona. Kwa hiyo zinachanwa kulingana na mtu anayeenda kunani, lakini kuna watu wengine hawana masharti. Kwa hiyo wewe mwenyewe unachagua nichaneje, nimpelekee huyu. Na actually kuchana ni style ambayo tunatumia kupata tu ule muonekano wa samaki. Kama mtu mwingine anapenda muonekano huu unakuwa mzuri zaidi, mwingine huu unakuwa mzuri. Lakini kwa sisi ambao tunaziandaa hizi, tunazichakata hizi samaki, zile staili za kuchana zinatuongoza katika kurahisisha kazi. Kuna mchano ambao unarahisisha kazi, unawahi kumaliza, kuna mchano unakuchelewesha kwa sababu unakuwa una process na utoaji wake wa utumbo unakuwa ni mgumu. Ukichana sana, maana yake ni kwamba utaingiza mkono mzima, utatoa utumbo kirahisi. Tangu mwaka 2020.
Wateja mmoja mmoja walifika na kununua samaki yao na kuweka katika bodaboda au ndoo, kisha kwenda zao.
Mimi naitwa Burube Ndago, niko Majita Road.
MwAnA kwetu akiwa hapa, kuna jamaa mmoja aliyetambulishwa kuwa mnunuzi wa samaki alisema kuwa yeye anafanya biashara hiyo ya samaki kwa miaka zaidi ya 5 tangu mwaka wa 2020, huku biashara hii imemsaidia kupata kipato mara tatu kuliko alipokuwa akifanya kazi zingine ikiwamo ualimu na hata ukarani huko benki, huku akiwa na shahada ya kwanza ya elimu. MwAnA kwetu hapa hapa alijifunza namna bora ya kumchana samaki, kuwa ukimchana sambamba unatumia muda mchache hata kutoa uchafu ndani yake, lakini ukimchana shazali samaki huyu huyu, jamaa anayetoa uchafu ndani ya samaki huyu hata kumpaa anatumia muda mwingi, maana uwazi unakuwa mdogo.
Kwenye kuchana kuna alternative mbili, unaweza ukachana ukapasua mpaka huku alafu ukaenda.
Kwenye kuchana pia.
Sasa tutaki aende huko, apasue tu kutokea hapa aende hivi. Kusudi siwe zinachama sana, wazi sana. Tunataka hivyo aendelee kubaki kwenye shape yake.
Hapa inategemea wateja na mnunuzi wanataka samaki wao wamchane vipi. Je, wewe msikilizaji wangu unakula samaki siku zote? Je, ukimnunua iwe ziwani au baharini, unataka uchaniwe vipi? Je, sambamba au mshazari?
Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause I got you. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause we gon' fight, oh yes, we gon' fight. Believe we gon' fight. Fight for our right to love, yeah. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause nobody wanna see us together. Nobody thought we'd last forever. I feel them hoping and praying things between us don't get better. Men steady coming after you, women steady coming after me. Seems like everybody wanna go for self and don't wanna respect boundaries. Telling you all those lies just to get on your side. But I must admit there was a couple secrets I held inside. But just know that I tried to always apologize. And I'ma have you first, always in my heart to keep you satisfied. But nobody wanna see us together, but it don't matter, no.
Jamaa huyu alinunua samaki wake kilogramu 300, samaki wa aina ya sato, akilipa shilingi 2,550,000 kwa kilogramu moja ya bei ya shilingi 8,500. Akiwa hapo MwAnA kwetu alinunua kilogramu 2 za samaki sato, ambapo aliuziwa kwa reja reja kwa kilo moja shilingi 10,000, na alipewa samaki wawili aina sato, yaani samaki mmoja alikuwa na gramu 1,000.
Kama mwaka mmoja nikatoka tena nikarudi Musoma hapa, nikafanya biashara ya kuuza spare za pikipiki, nikaona pia haifanyi vizuri, nikafanya kama miaka miwili, nikaachana nayo, nikaingia benki kama mwajiriwa, nikafanya kazi miaka miwili, nilifanya kama sales and representative officer kwa muda wa miaka miwili, na yenyewe nikaona bado hali ni nini ni mbaya, lakini kwa kuwa nilikuwa kwenye locality ile ile, nikawa na study pia mazingira yakoje, nikaona kama samaki ina fursa na nikawa nimeingia. Na kwa kifupi tu yani income yangu ya miaka 5 kwenye samaki inaweza ikawa ni mara 5 zaidi ya income ambayo nimeipata kwa miaka 10 kwenye hizo kazi zingine.
MwAnA kwetu alifanya utafiti juu ya bei ya samaki sato mwaloni mwa Ziwa Victoria hapo Musoma. Kwa rejareja ni shilingi 10,000, lakini kwa jumla ni shilingi 8,500. Je, bei ya samaki haiwezi kushuka? Majibu ya swali hilo yalikuwa haya. Unajua, sisi wafugaji tunaotumia vizimba ziwani tuna changamoto kubwa ya wazabuni wanaotoa vifaa na bidhaa za uvuvi kwa vizimba, nyavu na vyakula vya samaki. Hebu fikiria mathalan katika vizimba, kizimba kimoja hadi kukamilika na kukiweka ziwani, kizimba kidogo ni karibu shilingi milioni 9 za Kitanzania. Lakini hii ni kupitia mzabuni, lakini baba, gharama ya za Haki inakuwa ni kati ya milioni 4,500,000 hadi milioni 6 tu, na hali hii ndiyo inayopandisha bei ya samaki kwa mlaji.
Capital investment vis-a-vis kwa mfano kwenye biashara ya samaki na ufugaji wa samaki, capital investment vis-a-vis benefit, capital investment inakuwa ni kubwa sana na inakuwa inflated in terms of suppliers wa vifaranga na suppliers wa hizi neti, yani cage, ile kizimba chenyewe na nanili yani supply, yani manako, yani sema hawa nani business partner wa mfugaji wa samaki, kwa sababu huyu mfugaji wa samaki anatakiwa awe supplied kizimba na wataalamu wa kutengeneza vizimba, awe supplied na vifangara na wataalamu wanao au watu wa aquaculture wanaofanya hatchers na kutoa vifaranga, alafu inatakiwa awe supplied chakula na watengenezaji wa chakula cha samaki. Au ni wadau watatu wakuu ambao wanamwezesha mfugaji wa samaki kuprosper. Sasa ukiangalia mtaji unaowekezwa kwa hao watu watatu ni mkubwa sana ukilinganisha na mfugaji wa samaki anachoenda. Hizo gharama wanazoziweka ni practical, yani zimekuwa inflated, yani kwamba je, ndio gharama halisi au wanaziongeza tu kwa lengo la kumuumiza mfugaji?
Kwa bidhaa hizi za wazabuni zingekuwa nafuu, kilogramu moja ya samaki MwAnA kwetu amebaini kuwa ingeuzwa hata shilingi 3,500.
Yaani ukichukua sasa kizimba kile, nyavu na hizo chuma kama milioni 6 na cost.
Hizo ni gharama halisi. Zile za kupandisha za kutumia mzabuni inaenda mpaka milioni 9.
Unaona sasa difference.
Jina naitwa Saidi Shabani.
Hivyo bado naumwa.
Sisi ni mmoja wa wanufaika wa hii miradi Nyarusuria Ficos. Nyarusuria Ficos.
Nyarusuria Ficos Limited tuko 22.
Tuko 22.
Asante.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Unapokuwa na mfumo wa serikali unaosema hivi, rais hatawajibika kisheria kwa kosa lolote atakalolifanya akiwa rais na hata baada ya kuondoka kwenye urais, matokeo yake ni haya.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Kwa upande wake, afisa biashara mkoa wa Mara Timos Gambalisa alisema kuwa wafanyabiashara wanazo changamoto kadhaa na zinapatiwa majibu.
Miongoni mwa wadau wanaofanya biashara ya samaki ndani ya mkoa wa Mara, hususan kwenye manispaa ya Musoma. Huyu ni miongoni mwa wafanyabiashara wa kati. Kusema ni mfanyabiashara mkubwa sana, hapana, ni mfanyabiashara wa kati, lakini mfanyabiashara mwenye focus. Ametoka sehemu na saizi yuko sehemu, kwa hiyo ame advance. Kitu ambacho ninapenda kumshauri kwa sasa ni kwamba tutamfanyia formalization. Tukimfanyia formalization atatanua wigo wa soko, kwa sababu saizi ana deal na customers katika local business, lakini tunatamani kwamba atafika sehemu anaweza akaingia kwenye business contract na akafanya biashara yake na taasisi na makampuni na watu wengine ambao wanapenda kufanya biashara iliyoko katika formal system. Na umuhimu wake ni kwamba ukisha formalize biashara, credibility yako inaongezeka. Umeona? Kwa hiyo hiyo itampatia yeye nafasi kubwa ya kuweza kufikia malengo yake. Lakini jambo jingine kwa Watanzania na wadau wa mkoa wa Mara, tunaendelea kuona namna gani fursa ya ziwa hii inatakiwa iendelee kutumika to the maximum. Kiwango cha matumizi ya binadamu kwenye ziwa Victoria kama Kuitumia kama fursa. Tunaitumia kwa, tutaisema bado ni zero point, kwa sababu ukiangalia idadi ya keji tulizonazo hapa hazifiki hata keji 200. Umeelewa? Hazifiki hata keji 200. Lakini unaangalia rate of investment vis-a-vis consumption. Sasa investment iliyoko hapa kwanza inakata. Yaani leo tunavua, baada ya siku 3 wa samaki wamefanyaje? Waliokuwa wakubwa wamefanyaje? Wameisha. Lakini client wanahitaji samaki on daily basis. Kwa hiyo ndio maana nakwambia uwekezaji wetu bado uko katika kiwango kidogo sana. Ziwa Victoria ni kubwa, lina cover Musoma mjini, lina cover Rorya, lina cover Musoma DC, sio? Lina cover Bunda DC, Bunda TC. Nenda ukipita katika mazingira yote angalia kama je, wananchi wamewekeza kwa kiwango gani kwenye zile ziwa. Kwa hiyo hapo sisi kama serikali tunaendelea kuhamasisha wazidi kuwekeza, watumie nafasi hii ili kuongeza kipato chao, lakini pia kuchangia katika pato la taifa na pato la mkoa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Nasema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo nasema inazidi jeuri nyingine yote duniani. Na inapotokea akili ya binadamu aliyekomaa inakataa kabisa kukubali. Kwa hiyo lazima mpambane nayo jeuri hiyo popote inapotokea.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu alipomaliza haya alibeba samaki wake na kutoka nao hadi kwa mtu wa kuwatengeneza ili akawakaange. Alifika katika mkahawa mmoja na kuomba samaki hao watengenezwe vizuri na kuambiwa kuwa kilogramu 2 hizo za samaki ili kuweza kuwatengeneza vizuri, kuwatoa uchafu na kuwakaanga ni shilingi 5,000. MwAnA kWeTu alianza kulialia, maana gharama hiyo ya kutengeneza samaki au ilikuwa sawa na kununua nusu kilo ya samaki ziwani Victoria. Unajua mzee, gharama ya kuwakaanga samaki hawa wawili tunatumia nusu lita za mafuta ambapo ni shilingi 3,000, kisha shilingi 2,000 kwa mtu anayeifanya kazi hii. MwAnA kWeTu akalipa shilingi 5,000 na kisha kutengenezewa samaki wake vizuri. Kijana aliyemkabidhi samaki hizi MwAnA kWeTu akamuuliza swali, hekima ipi ipo katika ulaji wa samaki? Kijana akacheka akasema maneno haya, samaki kwa mkoa wa Mara na hata eneo lote la ziwa Victoria, kichwa kinaliwa na wanaume, huku mkia na kipande cha katikati ndicho kinacholiwa na wanawake na watoto. Wageni wengi wanadhani utamu wa samaki ni minofu. Hapana, utamu wa samaki ni kumkichwa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa Na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Mwanakwetu.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Hii ni sehemu tu ya safari ya Mwanakwetu kutoka ofisini kwake kwenda mwalo wa Ziwa Victoria Novemba 21, 2025 hapa Musoma mjini.
Bila lako siku kali na kotabala, nipe penzi lako ni wake kama iresa, nami cheza tingisha mama, siku yetu vyetu vyetu wengine napenda unavyovaa popote kwako kwenye mitaa yako bambata peke yako mashallah, napenda unavyovaa chochote kwako kwenye mitaa yako bambata peke yako mashallah, maadui wamezunguka kila dakika wanasumbuka, wache wache wanazunguka, ila mpaka tu mwisho watatukuta. Maadui wamezunguka kila dakika wanasumbuka, wache wache wanazunguka, ila mpaka tu mwisho watatukuta. Ananipenda nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko
Msikilizaji wangu, unapoangalia dunia katika tathmini ya bei ya samaki, bei ya kilogramu moja ya mnofu wa samaki ni kati ya senti 50 hadi senti 70 za dola ya Kimarekani. Huku hapa nchini Tanzania bei ya uzito huo huo ni kati ya dola 2 hadi dola 5 za Kimarekani. Jambo hili la bei ya juu ya samaki linasababisha wanaokula samaki hawa ni watu wachache wenye uwezo wa kifedha, huku sehemu kubwa ya jamii maskini ambazo zinakaa jirani ya Ziwa Victoria wanakula dagaa, ambapo kipimo chake cha chini kinaanzia shilingi 500. Na ndio maana ukizunguka katika mji wa Musoma utakuta watu wengi wameanika dagaa hao jirani na makazi yao, na ni vigumu kuona mtu ameanika samaki wake hadharani, iwe mbele ya nyumba au katika kichanja chake. Na hata minofu ya samaki wakubwa inauzwa sokoni Musoma. Ni adimu sana kuona inauzwa mitaani.
MwAnA kweTu mpaka sasa anakamilisha makala haya, bado anakula samaki wake, huku mmoja kisha maliza akijaribu kuonja utamu wa samaki sato kutoka Ziwa Victoria. Kumbuka MwAnA kweTu ana mwaka mmoja hapa Musoma mjini, lakini hakuwahi kula samaki alipopata bahati ya kuwapata hao samaki Novemba 21, 2025. MwAnA kweTu upo, kumbuka utamu wa sato kumkichwa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Makida nashindwa sana kukueleza mengi, Makida we una siri utakuja niponza. Makida nashindwa sana kukueleza mengi, Makida we una siri utakuja niponza. Walimokani Makida, kumbe una maana. Mimi nimeungana kukueleza lingine nashindwa. Imekuwa ni nyuma ya tatu wa kupata magari. Ulichofanya kibaya sana Makida, sitakusahau. Makida nashindwa sana kukueleza mengi, Makida we una siri utakuja niponza. Makida nashindwa sana kukueleza mengi, Makida we una siri utakuja niponza.